Karibu Dar es Salaam, kitovu cha soka la Tanzania. Ni mnyama Simba dhidi ya Coastal Union. Referee Ahmed Arajiga anaingiza timu zote mbili na wachezaji wako tayari kabisa. Ayub Lakred yuko uwanjani kama kawaida. Bila shaka hii itakuwa ni mechi nzuri ya kuitazama katika dimba hili. Mwenye jukumu ni Ahmed Arajiga, moja kati ya waamuzi bora kabisa katika soka la Tanzania. Wacha tuone leo akiwa na usinga wa kikosi cha Coastal Union, mabadiliko katika nafasi kadhaa ndani ya kikosi cha Simba.
Kwa upande wa kikosi cha Coastal Union nao wanaonekana Chuma akisimama langoni ko ya mashabiki ni mengi, naamini anastahili kufanya kitu kikubwa zaidi.
Here we go, here we go, NBC Premier League, Simba Sports Club, mfalme wa nyika, vigogo wa soka la Tanzania dhidi ya wagosi wa Kaya Mangush Coastal Union. Ni kama naiomba tena nafasi nzuri, Ibrahim Du! Amecheza vizuri mno Coastal Union. Tazama ilivyokuwa, ilikanyaga back pass.
Kisigino kile Triple G anamwachia mzee wa makorokoro Ibrahim Ajib, taka kupeleka mwamba wa pili, lakini kwa Ayub Lakred ilikuwa ni mbali.
Anajiamini kweli kweli. Mbweni tayari kwenye pressure sasa ya Luizi Jose Miquissone anaporwa mpira ule. Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Baleke! Jean Otto Baleke. Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama alibembeleza, akaweka lovely pass, sex pass, nice football. Jean Baleke amekandamiza upande wa kushoto goalkeeper. Bakari Selemani Bakari. Bado Bakari Selemani anaondosha Che Malone Fondoh, ni kona. Ilikuwa ni counter attack nzuri sana hii.
Na wachezaji wa Simba wote waliondoka kwenye eneo, lakini Ayub Lakred amekataa, anamwambia hapa ni ngumu kwa sasa, access denied,
Makia Saido Mzamiru yule Mohamed Hussein Chama anamwekea nani? Tuone Saido Ntibazonkiza. Baada weka nyingine tena kule Baleke. Alalalala. Kupa furaha kubwa kabisa. Iliwekwa kwa Saido akaachia kiki moja kali, goalkeeper kaitema. Jean Baleke kama nanao tu ameweka mpira ndani ya kamba, pressing nyepesi rahisi. Bao la pili kwa Simba, bao la pili kwa Baleke. Anazidi kung'ara tu, goli la 4 katika msimu wa NBC Premier League.
hapati nini.
Yanga acheze wapi mpira ule?
Anaonyeshwa kadi ya njano mbali mbili msimu uliopita kwa anaondoka damu, lakini ni Triple G, Triple G Grayson Gerard Guarara
Wanao sasa wagosi wa Kaya. Anajaribu kuitafuta. Oho!
alikuwa makini pia kuweza kuona mpira ambao aliutema ulikuwa unaelekea kwenye lango. Jaribio zuri kutoka kwa Mgana Dennis Bodzaka, kati ya wachezaji wa kigeni ambao wanavaa
Anaweka cross mdondo sinzia na mkuta Shefondo.
kichwa kile ambacho alipiga Chefondo. Unaona alikuwa mwamba wa pili, pengine alitakiwa kupeleka mbali far post.
Inageuzwa upande, anatafutwa ni Haji Ugando. Anawekewa tena Haji Ugando. Anaingia mzima mzima Henock Inonga Baka Varane. Analalama kweli kweli Henock Inonga Baka. Bila shaka anakumbuka ni kadi nyekundu.
Kadi nyekundu
Ni kadi nyekundu na kwenda kwa Haji Ugando. Oh! Alimwekea ile inaitwa inge ile.
kuongea kwa namna gani ambavyo na yeye mwenyewe anasikitika huku akielekea kule ambapo Henock Inonga anapelekwa kwa
Anakwenda kuzungumza naye angalau ampe neno la kumtakia kila laheri. Amepata majeraha makubwa bila shaka Henock Inonga Baka Varane. Huzuni imetawala kwenye bench.
Manuel Okwi akiweka hattrick, vile vile Meddie Kagere akiweka hattrick, mengine ni Chama na Hassan Dilunga, huku lile moja la Wanamangu na Hafidhi. Kwa hiyo nasubiri kuona kwa dakika zilizosalia.
Saido Ntibazonkiza ameshaingia ndani, free kick ukaelekezwa Coastal Union. Eneo zuri na Chama yuko pale maeneo yake hayo. Ayub
Naam, mchezaji ambaye anaweza kupiga mipira ya kutenga aliwekwa chini Saido na Cosmas Andrea wa kupiga mipira ya kutenga, anaonyeshwa kadi ya njano mlinzi wa kulia
kupiga nani? Saido Chama. Saido jaribu kuweka nani kule, cheza golikipa Chuma mgeni.
wa kuwa sawa na Fiston Mayele, kula nguzo ile, mpira ambao unatoka nje na kuwa goal kick.
Nafasi Luis Jose Miquissone, Luis Miquissone, penalty. So far wachezaji wa Coastal Union hawana furaha na uamuzi wa referee Konde Boy.
Alikuwa anajitafutia nafasi pengine ya kuandika bao, lakini alikwenda kusukumwa nyuma. Amesukumwa na Dennis Modzaka, lakini ameamua kwenda kumpelekea Jean Baleke.
Fair play. Jean Baleke hat-trick wa NBC baada ya Faisal Salum Fei Toto Abdallah. Jean Baleke yupo kwenye ubora mkubwa. Goalkeeper alijaribu kudive, kujaribu kucheza, lakini anambia bado hujasema, yani hapo bado. Tamu kweli kweli, pasi ya darasani ile. Dennis Mutsaka, Dennis mwamuzi anasema ni foul. Eneo zuri sana kwa
Amechezewa faulu ndani Dennis, lakini one against one aliweza kumpindua Che Fondoh Malone. Fondo lakini alipoteza balance. Dennis mmoja wa wachezaji wazuri, na kadi ya njano ameonyeshwa.
kati ya tano zilizoongezwa, na ni half time uwanja Uhuru Dar es Salaam, NBC Premier League. Mambo yatakuwaje? Kabume imeshaanza. Semfuko jaribu kucheza ndani kule, anapoteza nafasi nzuri, Mabadi Maulidi Mabadi
Mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa kufunga na kupambana na safu ya ulinzi. Alikutana na pochi lile
Saido cheza goalkeeper, goalkeeper angezembea tu chuma hivi.
katika uelekeo ule ule ambao alisimama chuma mgeni. Saido anapeleka mpira,
Nafurahi kisukari kitawapanda, inamkuta Luis Miquissone. Oh!
Striker Kibaba, sehemu ya mashabiki wa Simba wakitoa burudani. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Simba. Jezi nambari 4, mchezaji ambaye ameweka hattrick kwa upande wa Simba anakwenda nje, Jean Baleke, lakini Mzamiru Yasin kiungo punda ameifanya kazi nzuri sana, anaingia Putin kwenda kuchukua nafasi. Kibu Dennis aye ameingia kuchukua nafasi. Show me the way ameitwa bench kupumzika. Israel Patrick Mwenda ameingia kuchukua nafasi.
Mwenda anaenda kuchukua nafasi yake. So, ni mwalimu bado ameendelea kumpa nafasi ya kucheza. Bila shaka kuna kitu anakitafuta. Ni kadi ya njano kwa Sadio Kanouté, dakika chache uwanjani amecheza foul dhidi ya Mapinduzi.
Wakati mwingine haijalishi umefanya rafu ngapi, aliyekwenda kuweka nge moja kwa moja mwamuzi.
Patrick anaiomba tena Ezra Patrick ameshachochea turbo ile. Israel Kakib Dennis!
Pasi nzuri ya Kibu Dennis kwa Israel, akaurejesha tena ule mpira, nipe nikupe raha tupate, lakini ni off target kwa wachezaji wa Simba, wanajishika kichwa.
Ahmed Arajiga anataka kumuonya kapu la magoli tayari limeshajaa matatu, Koso bila.
Mashabiki wamefurahi, mabao matatu kwenye kapu.
Chama sasa kazi ni pepo Mwamba Lusaka ana nafasi ya kuamua anachotaka. Mwamba Lusaka ananyuza mpira ndani kule mkwenda nje. Chama sasa kazi ni pepo Mwamba Lusaka ana nafasi ya kuamua anachotaka. Mwamba Lusaka ananyuza mpira ndani kule mkwenda nje.
Ilikuwa ni engo ngumu sana kuweza kuweka mpira kwenye kamba. Ni mchezaji ambaye alifanikiwa kuondoka na kupiga hesabu vyema kabisa. Alikuwa anaweza akaweka vipas kwa Andre Onana, lakini alichokichagua ni kunyanyua ule mpira
Chama anamtingisha mtu. Chama anajaribu kucheza. Unaona sasa. Onana nzuri lakini nyepesi sana kwa goalkeeper. Imebaki dakika moja tu katika nne za nyongeza Ayub. Dakika 90 zimemalizika, 3 chuma wanakula Coastal Union kwa 0.
nzuri kuweza kuziba mianya ile, mianya ambayo hii ni shin guard.
Dakika 90 zimemalizika, uwanja Uhuru Dar es Salaam, Simba 3 Coastal Union 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.